Hapo ndio unajua kwamba sigara ni mbaya. Kuna wengine ambao wamesema kwamba mimi kutoka leo huu mdomo sitaongea na mtu, lakini hautafikisha asubuhi. Huwezi fikisha asubuhi, maana ushaona makosa ambayo imeanza kufanywa na wengine, na leo umekuja umeandika orodha ya zile vitu ambazo unaacha. Mimi nimeandika kutoka leo, mwaka ujao nitakuwa nikiangalia Manchester mpaka mwisho. Kwa nini kujinyima? Jipe raha, bado uongee na Mungu wako. Kuna haja ujinyime mpira eti ya kwamba inaweza ikagongwa. Hata kama hutazami, utauliza walitoka ngapi. Baada ya kujisumbua na walitoka ngapi, si uangalie mpira mpaka uishe. Ikigongwa unafanya ishara ya msalaba, unaamka, unaenda salamu, unalala vizuri, na unaambia Mungu asante, maana tumegundua kwamba tunaweza gongwa na tunaweza gongana. Hata ukianguka usikae pale chini, amka, jipanguze vumbi, sema kwamba ndio leo nimeangushwa, sasa nitaweka mikakati iliyo mizuri kuhakikisha kwamba kesho sitaanguka. Wajua kuna huyu Alexander the Great, na Alexander the Great alikuwa kiongozi shupavu sana kabla wakati wake, jeshi lake aliliongoza, na hivyo kila mmoja ambaye aliajiriwa na Alexander the Great aliweza kuheshimu kazi yake. Kama ni mlinzi, alijua kwamba haupaswi kulala wakati ambapo unapaswa kuweka doria wengine wanapopumzika. Na siku moja aliamua, kwa sababu usingizi umepotea, aanze kuzunguka, na alipokuwa anazunguka akakuta askari mmoja ameketi lakini amelala. Na askari ni kama vile dhamiri zilimwambia mkubwa amefika. Alexander alipofungua macho yake akamwona Alexander the Great amesimama mbele yake, na alianza kutetemeka. Alexander akamuuliza, "What is your name?" Jamaa akasema, "Sir Alexander," ama Alexander Sir. Akamuuliza mara ya pili, "What is your name?" Akasema, "Alexander Sir." Na mara tatu akamuuliza, "What is your name again?" Akamwambia, "Alexander Sir." Saa hizo anatetemeka. Na wakati ambapo Alexander alimtazama yule askari anayesema kwamba anaitwa Alexander, alimwambia mambo mawili: you either drop your name or you shape up. What do you choose? God is good.
All the time.
You drop your name or you shape up.
Shape.
Wewe ukaambiwa na mtu na ni mkubwa wako, either uachane na hilo jina la Alexander, kwa sababu yeye alikuwa anaitwa Alexander the Great na huyu kijana alikuwa anaitwa Alexander, na amemuuliza unaitwa nani, na amesema Alexander, na akajua kwamba hukumu ni kuuawa unapopatwa umelala. Na hivyo akaambiwa chagua, wachana na hilo jina ama ufanye marekebisho ya maisha yako. Ndugu zangu, unapotazama wewe na mimi tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mungu Mwenyezi, na baada ya kuumbwa kwa sura na mfano wake Mungu Mwenyezi, tumewekwa duniani humu, sio tuweze kuwahangaisha wenzetu tunapoona ya kwamba hawa watu hakuna raha ama furaha watakaoipata mradi niko pale. Ni kwako leo kuja kusema mimi kama nilikuwa mwizi, nimeamua kuachana na vitu za watu. Kama Nimekuwa nikichelewa hata kwenda kanisani. Nimeamua mwaka ninaoingia mimi nitakuwa wa kwanza kufika kanisani ili nipate kujirekebisha na kuona ya kwamba najiweka tayari ili niweze kukutana na Mungu wangu. Hivi kwamba hata wale ambao ni walevi, ndugu zangu, ulevi hautatupeleka mahali. Niwaambia ya kwamba ukitaka leo kuhesabu na kujua walevi ni akina nani, nenda kwa baa ukute ni nani wengi, aidha wamama ama wanaume, utajua ni wa God is good and all the time.
All the time. God is
Utawajua na utaona hata vile mtu ana meza, utajua kwamba huyu hajaanza leo. Unapoona vile ambavyo mtu amechafua meza, tunaweza chafua meza, lakini mtu anaweza kawa yuafa kwa sababu ya njaa, hauguzwi kuweza kumsaidia yule mtu ambaye anahitaji msaada wako. Huu ni mwaka ambao kila mmoja wetu tunapaswa kusema kwamba we either drop the Christian name if we do not make better use of that Christian name, remembering that each one of us is created in the image and likeness of God. Umeumbwa kwa huo mfano na sura hiyo, simwache kuwakilisha Mungu hii dunia. Hamjambo?
Hatujambo.
Leo mchana tulizungumzia mambo ambayo naomba tu niyarudie hata sasa.